Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassan Maya Omari, ni afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Morogoro. Leo hii tumetembelea kituo hiki cha Baitul Quran kipo Mwembe Songo. Sisi wenyewe tumeshikana, maofisa wakaguzi na askari, tumechanga na kupata vyakula kama mnavyoona, na leo tumefika kwenye kituo hiki na kuwakabidhi kwa ajili ya kufuturu au pata futari kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Natoa wito tu kwa wananchi wasituogope, sisi polisi ni watu na tuko kwenye jamii. Polisi yatakiwa tuwe pamoja na jamii na tuwe karibu na jamii. Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni ishara tu kwamba tuko pamoja na jamii, natakiwa tuwe karibu na jamii, watupokee na tushirikiane kwenye mapambano ya uhalifu na wahalifu.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale yote ambayo ametujalia sisi waja wake na neema zilizokuwa nyingi ambazo hazina mfano ndani yake. Kwa jina naitwa Abdallah Salim Chande, ni mzaliwa wa Morogoro, na ni mwalimu ambaye nahusika na kuwasimamia hawa vijana mayatima kama mnavyowaona hapa. Kwa hiyo mimi ndo mwalimu wao, kwa kijumla mimi ndo mlezi wao. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wamekuja kututembelea hapa na kuja kutuletea michango yao. Kwa hilo tunasema hatuna shukrani isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala atawalipa kile ambacho wamekifanya na kinaonekana hivi sasa. Kwa wale ambao wanaonisikiliza, sisi hapa bado tuna utajio mkubwa sana kuhusiana na hawa vijana tunaowaona hapa. Bado wanahitaji mambo mengi sana kama mnavyoona hapa. Wengine bado wako mashuleni wanasoma na wengine hapa bado hatuwaoni kwa sababu bado hawajarudi mashuleni. Lakini kama mnavyoona bado wanahitaji mahitaji makubwa sana hususan shuleni na hapa madrasa, vifaa na vitu vya kufundishia na vinginevyo kibao ambavyo wao binafsi bado wanavihitajia. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na tunapenda tena pia vile vile kama kuna wengine basi wajitokeze nao pia waje watoe michango yao kuhusiana na hawa mayatima. Tunawashukuru sana ndugu zetu hawa jeshi la polisi kwa kuja kutuona na kutusaidia hivi vyakula. Hivi ni vyakula, ni iftari ambazo wamewaletea hawa vijana kwa ajili ya kufuturu. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo. Yoyote ambaye anayetuona basi tunaomba mchango wake. Hichi kituo kinaitwa Baitul Qur'ani. Kipo maeneo ya mtaa wa Mwigole, kata ya Mwembe Songo. Kina watoto takribani wanafika kwenye 35. Wao wanaanzia miaka 6, 7 mpaka kwenye 13. Wengine huwa mara nyingi wanaliogopa jeshi la polisi, wanaona kwamba ni sehemu ambayo kwao inawakandamiza. Lakini kama tunavyoona hivi, wao nao binadamu kama sisi, nao wana huruma kama sisi, na wanatambua haki za msingi za wanadamu. Kwa hiyo tusiwaogope ili jeshi la polisi, tusogeleane nalo na tushirikiane nalo katika harakati mbalimbali. Kama tunavyoona hivi, wamekuja kututembelea leo sisi hapa na wametuletea sadaka hii ya chakula. Basi kwa hiyo wao ni binadamu kama sisi na wala tusije tukawaogopa.
Kwa majina naitwa Jasmine Ismaili, nasoma madrasa ya Baitul Quran maeneo ya Mwembe Songo. Leo hii tumetembelewa na jeshi la polisi na wametugea misaada mbalimbali ambayo anaweza kukidhi mahitaji yetu, lakini tuna uhitaji mkubwa wa vitu vingine kama shuleni na hata hapa madrasa pia hali si nzuri. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu Waislamu na wasio Waislamu msaada wenu. Sisi ni mayatima.